Ni ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii ya kukagua eneo la kijiji cha Msomera wilaya ya Handeni mkoani Tanga zilizojengwa nyumba za wakazi waliopisha kwa hiari, shughuli za uhifadhi katika eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Ali Juma Makoa anaanza kwa kuipongeza serikali kwa maamuzi ya kutekeleza mradi huo.
Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kazi iliyofanyika hapa ni maajabu ya awamu ya sita. Tumetembelea miradi imefanyika kwa kweli, na kwa kweli ninachokiona hapa, wananchi waliohamia hapa kila mmoja anafurahia maisha kwa kweli. Ni maisha ambayo yanakwenda kubadilisha maisha yao ya awali na kwenda katika maisha sasa yale ambayo yana haki zote za binadamu. Nyumba tumetembelea, wanaishi kwa furaha, tumetembelea majosho, shule. Kwa kweli tumetembelea sekondari ambayo ina vifaa vya IT, watoto wanasoma, watasoma vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa maana ya kwamba project hii ni kubwa na ni nzuri ambayo kwa kweli sisi kama kamati tumeona na tumeridhika na miradi ambayo inakwenda. Kikubwa ni kuhakikisha sasa rais wetu furaha yake ni kuona kwamba wananchi wake ambao amewajengea hii project wanaendelea kunufaika na serikali yao ya awamu ya sita, na hata wale wanaokuja watakuja wakute kwamba wameandaliwa mazingira mazuri kama jinsi tunavyoona wenzao wa maisha. Kwa kweli hata mimi binafsi na wajumbe wa kamati hapa tunatamani na sisi tuwe miongoni mwa watu wa Ngorongoro, tuwe tuishi Msomera.
Naye Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana anasema utekelezaji wa mradi huo ni kulinda haki za binadamu na kutumia fursa hiyo pia kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru kwa sababu Mheshimiwa Rais analinda na kutetea haki za binadamu. Tunaposema haki za binadamu, Mheshimiwa Rais kwa maono yake makubwa na serikali anayoiongoza ni kwamba ni changamoto kuishi binadamu na wanyama kule Ngorongoro. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba watu hawa wapatiwe eneo zuri, na eneo zuri hili kwa kweli ni Handeni Msomera. Na sisi wizara mbalimbali kama mnavyotuona hapa tunashirikiana kuhakikisha kwamba mradi huu wa Handeni Msomera unakwenda vizuri. Eneo hili la Handeni wanapata haki ya makazi bora, haki ya kumiliki ardhi, haki ya eneo la kilimo na kumiliki vyombo pia vya usafiri. Hili ni jambo moja muhimu sana kwa kweli, ni heko na saluti nyingi kwa Mheshimiwa Rais wetu, lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuturatibu vema na kuhakikisha swala hili kwa kweli linaendelea. Nimshukuru sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kuruhusu kamati hii muhimu ambayo leo hii tumeshuhudia kamati hii muhimu ya masuala ya ardhi, maliasili na utalii imetembelea hapa, na kamati hii kwa kweli ndio inayosimamia masuala mbalimbali. Tuko nao hapa siku nzima na wameshuhudia miundombinu mbalimbali ipo na kwa kweli inaendelea kufanya kazi.
Na hapa tumsikilize Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete akizungumzia mradi huo.
Rais amekubali kutoa GN mpya inayoanzisha kijiji cha Msomera na kijiji cha Mzeri katika kata hii ya Manini Msima hapa tu. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuendelea kuwaomba sana wananchi, kwanza wawe na subira, kwa sababu panapotoka GN mpya hatua inayofuatia ni pimwa kwa vitaji.